Wananiita Ommy Msomi, Pharaoh wa Rhymes all the way kutoka Sinoni A Town. Yeah.
Farao wa Rhymes. Kwa nini?
Yeah. Kwa sababu nina unyama sana katika hizo sekta. Kwa hiyo ni Pharaoh wa Rhymes, kama tunavyojua kwamba kushatokeaga na viongozi wanaitwa hivyo Pharaohs na walikuwa wanajulikana ni watukutu katika mambo fulani. So mimi najijua pia ni mtukutu katika sekta yangu, so Pharaoh wa Rhymes in this year.
Harakati za hip hop Arusha zilikuwa zinaendaje kabla hujaja Dar?
Zilikuwa zinaenda vizuri kwa sababu pia kule ndo sehemu ambapo Ommy Msomi alianza kujipatia kule na alianza kufanya movement zake kule. Kwa hiyo kutoka Arusha kuja Dar es Salaam ni kwa sababu ya some factors tu, lakini A-Town movement zilikuwa zinaenda fresh na tulikuwa tunatafuta pia matobo ya wapi tunaenda. Yeah.
Katika rappers maarufu wote Arusha, nani ambaye alikuwa kitaa chako ama unafahamiana naye?
Mimi nimekuwa inspired na rap kuanzia nikiwa mtoto sana. Kwa hiyo kuanzia nikiwa mtoto nilikuwa naonaga baadhi ya marappers wanatembelea mtaa wanakuja na walikuwa na ushikaji na brother. Kwa hiyo ukiachana na hawa kubwa ambao tunajua kina Joh Makini, kina Nikki wa Pili, lakini enzi hizo mimi nakuwa kulikuwepo na Elisha James. Yeah, I think you know him, Elisha James.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo Elisha James alikuwepo na ni mtu pia ambaye siwezi kukaa na Elisha James amenifanya pia mimi nikarap. Yeah.
So nini kimekuleta Dar?
Ada ni kwa sababu ya issue za kusoma tu. Yeah.
Unasoma wapi na unasoma nini?
Mi niko chuo kikuu cha Dar es Salaam pale nachukua Bachelor of Science in Civil Engineering.
Ah, mwanasayansi kabisa.
Yeah.
So watu wanakuchukuliaje wewe kama mwana hip hop darasani? Na uko wewe peke yako ama kuna wengine pia?
Kwa chuoni wapo wengi, lakini kwa darasa langu nalosoma najiona mimi, na inakuwepogo sometimes ni ngumu watu kukuchukulia vile ambavyo inatakiwa kuchukulia, kwa sababu kuna muda unajua watu wanasahau kwamba pia wewe labda ni mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo yani unaweza ukakutana na mtu like, oh, yo star vipi? Unajua zile sometimes inakata, lakini unazoeana jinsi ya kuishi nao na maisha yanaendelea. Kwa hiyo tuna deal nazo hizo zote.
Kwa hiyo darasani like you're the most famous, sio?
Sijajuaga kama ni famous, ila naona tu kila mtu ananifahamu kwa namna yake. Yeah.
Ah, so sio chuo darasani tu, chuo kizima.
Chuo, yeah, kwa asilimia kama 75 60.
So wewe unashiriki pia kwenye matamasha pale pale chuoni na kuna rap nini?
Yeah, yakija tukiwa na nafasi tunafanya. Yeah.
Okay, so niambie nini ambacho kikufanya ushiriki kwenye Mkali wa Bars?
Mi kwanza napenda kuchukulia fursa katika namna kubwa sana. Challenge kama hizi zimenileteaga faida nyingi sana ambazo zimekuwa na impact kubwa sana kwenye maisha yangu ya sanaa. Ukizungumzia mwaka 2021 na 2023 nimefanikiwa ku link up na mabrother ambao mimi nilikuwa nawasikiliza na ambao wamenifanya nika rap. Mfano 2021 mimi na ndugu yangu Don Coli tulishiriki katika challenge ya, I mean, remix ya My Money Simple ya kwake Joh Makini, na hiyo imetutengenezea bond ambayo tunaongea lugha moja sasa hivi. Unaweza ukamconsult brother akakupa ushauri moja mbili tatu. 2023 nilikuwa kwenye remix ya Fid Q Big Man Remix ya. Kwa hiyo unaona ni namna gani kwamba ninapoona fursa nikiendea mambo ya kitiki inavyokuwa na impact kubwa. Kwa hiyo pia Mkali wa Bars nilichukulia katika engo hiyo. Yeah.
Na nini matarajio yako?
Matarajio yangu ni kwamba kutoka step moja kwenda step nyingine na kukutana na watu ambao ni watu ambao ninahitaji sana katika career yangu ya muziki. Kwa hiyo mimi ninachotarajia tu ni kuongeza platform kubwa zaidi na kukutana na watu ambao yani ni wale watu advantages sana katika maisha yangu ya sanaa. Yeah.
Awesome.
Yeah. Sauti toka vichochoroni, nilipo mimi ndipo imesimama sinoni, ile kudream kuwa big na mabig amoni. Leo imetokea ngoma moja na uyungosha the doni. I'm like, ndoto zitimizwi kwa kulala, sira na maisha ni faida, ndo maana sijapata sara. Hard work pays, kamsikize zizi wa sala sala, kichwani mawazo mengi na waza madala dala, niepuke madala dala. Minipo imara, ilibidi ni fosi kenge ningewa mamba msafara. Sometimes unajitia ufalo, nampa mpaka snitch gware alonacha malengo na mipango yako speak louder. Yeah.